Naitwa Zakayo Rashidi Lumbwa, ni mkazi wa maeneo ya Goland. Mimi napenda kushukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu kwa ajili ya uboreshaji wa kilimo, kuwekeza mradi wa umwagiliaji pamoja na mbolea. Mimi nashukuru sana kwa hilo.
Naitwa Salma Mambo Rajabu. Mimi sina mengi ya kusema, ila napenda kushukuru serikali kwa kutujali kwa mambo ambayo ya kutuwezesha na kutujali mwendeleo wa mfumo wetu wa kazi. Napenda kuwashukuru na pia na hata pia kuambia wanawake wenzangu karibuni sana kwenye swala letu lote la kilimo.
Tunamshukuru Rais kwa kuweza kutenga hela nyingi katika kufufua kilimo cha umwagiliaji katika bonde letu ambalo litatusaidia kuepuka kuwa na uhakika wa chakula na kuweza kulima kwa muda wote wa msimu bila kutegemea mvua.
Naitwa Hidaya Pauni Riko, ni mkazi wa Pande, mkoa wa Tanga, katika kijiji cha Pande B. Tuko katika kilimo cha umwagiliaji cha kikundi cha Golan Shuta Shuta. Tunashukuru sana serikali imetuwezesha hichi tulichokuwa nacho kwa ajili ya kujisaidia sisi kama wananchi wake, kama wanakijiji, kama kikundi. Tunamshukuru Rais kwa kuendelea kutuendelezea huu mradi, kuweza kuutizama kwa macho mawili na kuweza kutusaidia. Sasa hivi tumeletewa mfumo wa mbolea za ruzuku, tumeshajiandikisha. Tunachokiona, tunaona kwamba serikali inatujali sana, kwa sababu hichi alichotuletea ni kitu cha maisha yetu, kitusaidie sisi kama Watanzania na familia zetu kwa ujumla. Kwa hiyo tunampongeza sana rais wetu, tunamwombea Mungu, tunaomba Mwenyezi Mungu amwezeshe hili na jengine, ampe nguvu, ampe afya njema. Kwa kusema kweli, kama wanawake tunajivunia sana kuwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu anatujali sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunampenda sana. Mwambie wananchi wa Tanga wanampenda, wana kikundi wa Goland wanampenda sana.